Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, anasema Sheikh Sharawi rahmatullah alayh, la takrahu shay'an ikhtarahu Allahu lak faala albalai tujar wa ala almaradhi tujar wa ala alfaqdi tujar wa ala alsabri tujar farubba alkhair la yati illa bikhair. Sheikh Sharawi, Mwenyezi Mungu amrehemu, anasema la takrahu shay'an ikhtarahu Allahu lak faala albalai tujar wa ala almaradhi tujar wa ala alfaqdi tujar wa ala alsabri tujar farubba alkhair la yati illa bikhair. Na maana maneno haya, wallahu alam, kwamba Sheikh Sharawi anatunasih jambo lolote linalokufika ujue kwamba ni Mwenyezi Mungu amekuchagulia, na ikiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala Arrahmanu Rrahim, mwenye kujua kila kitu, ameumba kwa uwezo wake na kudra yake na rehma zake na fadhila zake na upole wake, huyu binadamu kamjalia kila kitu iwe ni kheri kwake. Kwa macho ya mja yasiona mbali huchukiwa yanapomsibu baadhi ya mambo, yanapomfika baadhi ya mambo, lakini ujue kwamba alkhairu wa sharu zote fi mashiatillah, katika Mwenyezi Mungu anayopenda. Na Mwenyezi Mungu ameshakadiria kila kitu, qaddara Allah, amekadiria Allah, wama shaa faal, anachokitaka ukifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Sheikh Sharawi anatuambia ikiwa mambo ni kama hivyo, la takrahu shay'an ikhtarahu Allahu laka, usichukie jambo lolote ambalo Mwenyezi Mungu amekuchagulia wewe kwa ajili yako. Laka ikhtarahu Allahu laka, kwa mbele ya jicho lako na unaliona jambo baya, kumbe ni jambo jema, jambo jema kwako wewe, lina lengo lake kwa kukufika jambo maafa fulani. La takrahu shay'an ikhtarahu Allah, ikhtarahu, amechagua Allah, laka, kwa ajili yako. Kwa hiyo kwa dhahiri ya mambo unaona ni jambo baya, hulitaki wewe, lakini kwa undani wake mwenyewe Mwenyezi Mungu anajua ndani kheri iliyokuwa ndani yake. Waarabu wanasema, lakini kauli hii wengine hawapendi kusema, wanasema alkhairu fi batni shar, ati kheri iko katika tumbo la shari. Baadhi ya maulama wanasema ibara kama hii si nzuri. Naam, kheri yote yatoka kwa Mwenyezi Mungu, na alivyosema Mwenyezi Mungu katika aya katika sura Ali Imran, biyadika alkhair, mikononi mwako mna kheri tupu. Na Sheikh Sharawi alisema kabla, unaposema qul illahumma malikal mulki, sema ewe Mola mwenye kumiliki ufalme wote, tutil mulka man tasha, unampa ufalme unayemtaka, watanzi'u mulka mimman tasha, na unamvua na kumnyofoa na kuichukua kwa nguvu, kwa sababu mwenye kupata ufalme hataki kuondoka kwenye ufalme ila kwa nguvu. Kwa hivyo kuna nazi, nazi ni kuvuta kwa nguvu na kwa kushindana, maanake atoki mpaka apigwe vita watu wampindue ndio atoke. Watanzi'u almulka mimman tasha, tuti, unampa mbio mbio kwa urahisi, lakini yule kuacha hataki kuacha ufalme wake alikuwa nao, lakini inabidi tena Mwenyezi Mungu kwa amri yako kupitisha kun fayakun. Watanzi'u almulka mimman tasha, na unanyofoa na kuitoa kabisa ufalme kwa yule unayetaka kumnyang'anya ufalme. Watuizu man tasha, unamtukuza mtakaye. Watudhilu man tasha, na mnamdhalilisha mtakaye. Biyadika alkhair, ndo akasema Shaara, usifikirie kwamba watudhilu, unamdhalilisha mtakaye, hii ni kheri kwake pia. Ndo hapo unakuja biyadika alkhair, kwako wewe kheri tupu kwako katika mikono yako, katika maamrisho yako na katika amri zako unazitoa. Biyadika alkhair. Kwa hivyo la takrahu shay'an ikhtarahu Allahu laka, usichukie jambo lolote alilokuchagulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abadan. Faala albalai, ikiwa imekufika balaa, mitihani, tujar, una thawabu zako za kukusaidia za kufikisha peponi. Kwa hivyo faala albalai tujar, ukiwa imekufika balaa na mazonge, mitihani, unapata ujira, unalipwa thawabu. Wa ala almaradhi tujar, na ukiwa na katika umepata ugonjwa na maradhi, tujar, unapewa unalipwa thawabu. Wa ala alfaqdi tujar, na unapopotelewa na jambo au likakutoka jambo lolote, amefariki mtoto wako, mtu wako nyumbani, umepoteza mali yako, umepata masaibu mbalimbali, ala faqdi, kupotelewa na jambo lolote, tujar, unalipwa ujira wako, unalipwa thawabu. Wa ala sabri tujar, na subra yako wewe kwa kukaa kwa hayo maafa yanakufika pia tujar, unapewa thawabu zake. Faruba alkhair la yati bikhair, huenda ikawa kheri yoyote haiji ila inakuja kwa kheri. Kwa mbele ya macho yako inaweza kuwa kama si kheri kwako wewe ni shari. La, wallahi, kila kitu la yati ila bikhairi, inakuja kwa kheri. Na inapokuja asa an takrahu shay'an wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairu lakum, huenda mkaichukia jambo na hali ni kheri kwenu. Hii inatuonyesha Mwenyezi Mungu kwamba anachokifanya Mwenyezi Mungu anafanya kwa hikma na kwa ilmu na kwa rehma na kwa fadhila na kwa upole wake. Na kwa hivyo tusichukie jambo, sema alhamdulillah ala kulli hal.